Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar, Mheshimiwa Hassan Mwinyi amesisitiza juu ya matumizi sahihi ya takwimu zinazokusanywa kwa kufuata miongozo iliyopo katika kupanga mipango ya maendeleo. Ni katika ghafla ya kuadhimisha Siku ya Takwimu Duniani iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdulwakil Kikwajuni mjini Zanzibar. Amesema takwimu zote zinazozalishwa huwa na vigezo na ubora wa viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa.
Ni sehemu muhimu ya maisha yetu ya kila siku, hasa katika maamuzi na mipango inayohusiana na maendeleo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Takwimu huchukua jukumu muhimu katika kuelewa ukweli wa hali ya mambo, kutoa taarifa sahihi na kufanya maamuzi yenye msingi. Serikali ya awamu ya 8 imeliweka mbele kwa umuhimu mkubwa suala la takwimu ili kuhakikisha maendeleo sahihi yanapatikana kwa wakati. Naomba nitoe wito kwa mawizara yetu yote ya serikali, taasisi zote za serikali na za binafsi, wadau wa takwimu, wafanyakazi wa ofisi ya takwimu mkuu serikali kuhakikisha kuwa takwimu zinazozalishwa huwa vigezo vya kwa vigezo vya ubora na viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa ili kuhakikisha uimarishaji, ukusanyaji na utumiaji wa takwimu hapa nchini. Napenda kusisitiza zaidi juu ya matumizi sahihi ya takwimu zinazokusanywa kwa kufuata miongozo iliyopo katika kupanga mipango yetu ya maendeleo. Pia niendelee kutoa wito kwa wadau wote kutumia takwimu zinazozalishwa na ofisi ya takwimu mkuu wa serikali katika kupanga mipango yetu ya maendeleo ili kufikia malengo ya kuboresha maisha ya wananchi wetu.
Akitoa taarifa fupi kuhusu Siku ya Takwimu Duniani, mtakwimu mkuu wa serikali ndugu Salim Kasim Ali amesema endapo tutazidisha juhudi za kutekeleza malengo ya 2030 ya maendeleo endelevu. Amesema ni vizuri kutumia siku hii vizuri ili kuthibitisha jukumu muhimu la takwimu zinazotolewa kwa wakati, uhuru na sahihi katika kujenga mustakabali wa maendeleo endelevu zaidi duniani.
Tunaadhimisha Siku ya Takwimu Duniani mwaka huu na waomba tuthibitishe kujitolea kwetu katika kusimamia kanuni za msingi za ukusanyaji wa takwimu rasmi duniani zinazotaka takwimu zisizoegemea upande wowote, zinazotolewa kitaaluma, zinazolinda haki ya umma pamoja na kupata taarifa zenye kuaminika. Jamii lazima iwe na imani kwamba takwimu rasmi zinaongozwa kipekee, zenye viwango vya kisayansi, kimaadili na taaluma. Maadhimisho ya mwaka 2020, zaidi ya nchi 100 ziliadhimisha Siku ya Takwimu Duniani licha ya vikwazo vya janga la corona. Ninahimiza serikali zetu kama wazalishaji wakuu wa takwimu duniani kutoa msaada wake kikamilifu katika mipango ya mwaka huu. Kila mmoja wetu ajisikie huru kushiriki katika shughuli zilizopangwa katika ofisi za takwimu na idara ya masuala ya kiuchumi na kijamii ambazo zitaonyesha kimataifa kupitia tovuti ya Umoja wa Mataifa. Tunapozidisha juhudi za kutekeleza malengo ya 2030 ya maendeleo endelevu, naomba tuitumie siku hii vizuri ya Siku ya Takwimu Duniani ili kuthibitisha tena jukumu muhimu la takwimu zinazotolewa kwa wakati, huru na sahihi katika kujenga mustakabali wa maendeleo endelevu zaidi duniani.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu mstaafu ndugu Mayasa Mahfudh Mwinyi amesema ni muhimu kuendeleza uhamasishaji wa matumizi ya takwimu kwa sekta binafsi, mashirika mbalimbali na hata jamii ili kila mmoja ajue umuhimu wa kutumia takwimu hizo.
Takwimu zilikuwa hazikusanywi katika mazingira bora. Mazingira yale ya kazi yalikuwa sio mazuri, lakini juhudi za watakwimu mbalimbali ambao wamefanya katika ofisi hii wameweza kuimarisha, na sasa tuna mifumo imara, tuna mifumo bora kabisa Tuna watakwimu, nafikiri tulikuwa hatuna watakwimu wenye sifa katika miaka hiyo, lakini pia watakwimu mbalimbali wametangulia wamejitahidi kusomesha watakwimu, na sasa tuna watakwimu bora wenye viwango. Tuna mifumo pia ya kitakwimu, na saha zangu ni kwamba tujitahidi kuimarisha hii mifumo ya takwimu. Tumesikia UN na sasa waliposema, kwa mfano takwimu zimeweza kutoka kila baada kila saa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mifumo imara. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kuhakikisha tuna mifumo imara ya kielektroniki ya kuweza kukusanya hiyo mifumo. Tupanue wigo kwa maana kwamba tuende katika level za chini au kiwango cha chini katika halmashauri, tutengeneze mifumo ambayo itaunganisha na mifumo ya kitaifa. Hii itarahisisha kupata zile takwimu za haraka. Kwa hiyo tujitahidi, lakini vile vile wigo upanuke katika sekta binafsi ili tupate takwimu za ujumla zenye ubora wake na ustahili wake. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa hilo ya takwimu hizo ni sanaha zangu, lakini vile vile tuendeleze uhamasishaji wa matumizi ya takwimu.
Omar Salim Salahi ni mwanzilishi wa ofisi ya mtakwimu mkuu mstaafu. Amewaasa wafanyakazi wa ofisi ya takwimu mkuu kujitahidi kutoa takwimu za kweli na huru.
Mtufate sisi wazee wenu tulipotokea, tulikuwaje hata tukafika sisi tukafanikiwa. Ni kwamba kitu cha kwanza kilichotushinda ni kwamba kuheshimiana, mkubwa kumjali mdogo, mdogo akajali mkubwa. Hapo ndipo tutakapofika. Lakini mkijiona sasa hivi kwamba mimi siwezi kumheshimu huyu kwa sababu huyu bosi wangu ni mdogo kwa mie, tushapotea. Lakini zingine kujaliana, kuthaminiana, kupendana, hayo ndipo atakapofika pale tukaweza kuzalisha takwimu nzuri. Lakini ukiacha yote hayo, tuwe na uzalendo kwamba hii takwimu tunaifanya kwa ajili ya nchi yetu, na takwimu unaifanya hapa leo hii unaifanya si peke yako, unaifanya nchi, dunia nzima yafanya takwimu hii hii. Mwisho wa siku zalanganishwa takwimu za nchi na nchi, matokeo yake yaonekana. Kwa kwangu kwenu ni wasihi muendelee kufanya kazi nzuri.
Maadhimisho ya siku ya takwimu duniani hufanyika kila ifikapo tarehe 20 kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni kuchochea mabadiliko kupitia takwimu na taarifa zilizo bora kwa watu wote. Mariam Said, ZanTV TZ Online. Hii ni Tunu Yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.